Miongoni mwa mchezo mwingine mzuri ambao pengine tumeona kitu ambacho walimu wa timu zote mbili wako nazo. Ukiangalia of course first half unaweza ukasema pengine unaweza usione ubora wa timu kwa sababu sometimes ubora anatakiwa uone kwenye ulinganifu, yani mtu afanye vizuri zaidi ya mwenzie ndipo ambapo unaweza ukaja na neno ubora, na tumeona umuhimu au haja ya watu walioandaa kwamba mpira wa miguu unahitaji kuwa na break, walimu waweze kutoa maoni yao kwa wachezaji waweze kuwabadilisha, kwa sababu ukiangalia first half, yes, tuliona Azam walikuwa na watu watatu nyuma, watano katikati, kwa sababu Nathaniel alikuwa anasogea kwenda kuongeza idadi ya watu kwenye eneo la midfield, ambapo kwenye midfield ulikuwa unamuona Sospeter pamoja na Kamiko most of the time wakicheza kama double P, wanashuka chini, lakini Nathaniel ambaye alikuwa anacheza kama wing back, manake alikuwa anaenda kuongeza idadi ya wachezaji. Kwa hiyo ukimwona na Faisal pamoja na yule Msenegali, kwa walikuwa wanatengeneza au watu watano. Mbele alikuwepo Prince pamoja na Abdul, wakati Young Africans ukiangalia hawakuwa mbali sana na formation ambayo wamecheza Azam. Utofauti ulikuwa tu ni kwenye nyuma, sababu walikuwa wana walinzi watano, lakini katikati walikuwa watano wa namna ya kwamba wawili chini, watatu mstari wa kawaida, alafu walikuwa wanamuacha Sol kule Muthonda. Lakini kipindi cha kwanza unaweza ukasema game haikuwa sana kihivyo, kwa sababu ukiangalia hata kwenye umiliki nafikiri hawakupishana sana, timu zote ziliweza kumiliki, lakini hata kwenye first half Azam unaweza kusema walikuwa bora wakiwa wanacheza kwenye hafu yao, lakini walikuwa wanashindwa namna ya kuweza kutoka kwenye hafu yao kwenda kwenye second half. Hiyo hiyo kipindi cha kwanza Young Africans alikuwa akitoka katikati kwenda kwenye hafu ya Azam, kidogo ulikuwa unaona kuna mabadiliko, mikimbio ya Max nafikiri ni vitu ambavyo vilikuwa hatari kwa upande wa Azam kwenye first half. Lakini nafikiri coach wa upande wa Young Africans alifanikiwa kiasi kikubwa sana second half, namna ambavyo aliongea na wachezaji kwenye dressing rooms, kwa sababu unaweza usisikie kile ambacho alikuwa anaongea nao, lakini ukaja kukiona namna ambavyo walikuwa na kideploy kwenye pitch wachezaji na maingizo mapya, I mean substitution alizozifanya, ukiachilia mbali ile technical substitution ya Skud, lakini ingizo la Aziz pamoja na Mzize kwanza ndio ambao wameenda kuamua mechi, lakini kabla ya kuscore unaona tu baada ya wao kuingia kuna namna ambavyo Young Africans ilichangamka, movement zikaongezeka, ubora kuongezeka kwenye eneo la midfield na kazi kazidi kuwa ngumu kwa Sospeter Akamiko kwenye eneo la midfield kwa sababu ya movement za Aziz Ki pamoja na movement ya mini za Aziz Ki pamoja na Max, lakini ile comfortability ikaondoka kwenye defense line ya Azam ambayo ilikuwa kwa Lusajo pamoja na wale walikuwa wanacheza nyuma Lusajo pamoja na wenzie, lakini ukiangalia Mzize ndiye ambaye alienda kufanya defense line ya Azam isiwe comfortable sana, kwa sababu alikuwa anaenda na ulikuwa unaona mikimbio yake ilikuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo kimsingi nafikiri Gamondi yeye amefanikiwa kile ambacho alikuwa anakifanya, na hata ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanaenda Azam wao ulikuwa uoni sasa hata faida ya Nathaniel kucheza kama wingback, sijaona pressure akitumia pembeni kupita, kwa sababu katikati walishindwa Azam kupita. Unamuona Aucho na Muda walifanikiwa kuweza kublock supply ya mipira kutoka eneo la midfield. Kwa hiyo option ilikuwa pengine kupita pembeni, of which walishindwa. Nafikiri wakina Manyama walishindwa kuwafanya wakina Nathanieli waweze kucheza vizuri kule, kitu ambacho Young Africans unaona walifanikiwa kiasi kikubwa sana, hasa kwa Nkwasi, tunamuita Yao Yao, alikuwa ni miongoni mwa fullback ambao amecheza vizuri sana, alikuwa anaweza kusogea regardless ya nafasi ambayo aliweza kuikosa. Kwa hiyo Young Africans namna ambavyo walikuwa wanacheza ni kama wameonyesha na wanazidi kudhihirisha tabaka lao wao dhidi ya Azam kwamba Wao wako vizuri zaidi kwa sababu hata ukiangalia pamoja na passing zao ambazo zilikuwa zina usahihi mzuri kuanzia wanavyotoka nyuma eneo la midfield, midfielders wao akina Aucho wanafanya wise decision at the right time, ndio kitu ambacho kimeweza kuwaumiza. Na wakati mwingine kwenye football huwa tunasema ukutana na defense ambayo pengine unaona shida kuweza kuunlock, ni lazima ujaribu kuunlock kwa kutumia long range shot, na kitu ambacho aliingia nacho nafikiri Mzize pamoja na Azizi. Na hata ukiangalia before Yanga hajafunga goli kupitia kwa I mean Steve Mzize tayari ashakuwa amefanya attempt na waliweza kufanikiwa kuona kwamba kuna mwanya. Of course Steve tunafahamu ubora ambao amekuwepo nao, kwa hiyo kafanya kile ambacho amezoea kukifanya na Mzize amzidi kuonyesha ubora. Pamoja na kwamba magoli yaliyofungwa ni magoli mazuri, hakuna lawama kwa golikipa, lakini nafikiri bado Azam wana changamoto kwenye goalkeeping. Kuna makosa kadhaa ameyafanya goalkeeper, nafikiri mawili first half, moja second half, kitu ambacho coach na technical bench kwa Azam nafikiri pia wanapaswa kuangalia. Sijui labda pengine ni pressure kwa goalkeeper kwa sababu ya udogo wake, lakini nikikumbuka ni goalkeeper ambaye pia hata kwenye Mapinduzi mechi yao na Singida aliweza kucommit some errors ambazo zilipelekea timu yake kuadhibiwa. Na kwa issue ya Ngushi naye sijajua, kwa sababu pengine inawezekana pia nao ni pressure, kwa sababu ukiangalia kuna muda alidondoka akiwa na dribble mpira na kuna muda alidondoka akiwa ana mpira. Kwa tunasema unavyo measure mchezaji with a ball na without a ball, unaweza ukapata kigugumizi. Labda muda ule wakati anakokota alidondoka, unaweza kusema labda hakuweza kuweka mpira vizuri au hakuwa na timing nzuri kwenye mguu wake, lakini kuna nyakati alidondoka akiwa hana mpira, ndio unaweza ukaconclude pengine labda ni pressure ya game na nini. Lakini Young Africans nafikiri wamecheza kikubwa kuanzia kwenye eneo la ulinzi. Diarra hajapata kashikashi kubwa sana zaidi ya ile faulu ya kipindi cha kwanza ambayo nafikiri aliweza kufanya stopping nzuri. Otherwise alikuwa comfortable zaidi kwenye goli lake. Ubora wa Ibrahim Bacca kuweza kumhimili Prince Dube ambaye alifanikiwa kwa kiasi fulani kuweza kuhold mipira na kuidisturb defense line ya Yanga, lakini sasa ubora na connection ambayo ipo between ya Mwamnyeto na Bacca imeweza kusaidia walau kuficha ubora wa Prince na udhaifu wa muunganiko kutoka kwenye eneo la midfield la Azam kwenda kwenye striking kukafanya kuzidi kumuona Prince awe mpweke zaidi. Otherwise nafikiri Dabo ana kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu hata ukiangalia kwenye eneo la midfield la Azam, kwanza kwenye football ukiona midfielders wako wote watatu wamepata yellow card, manake creativity inakosekana. Wanatumia sana nguvu pengine kuliko akili. Ukiangalia kadi ya James nafikiri it was necessary foul. Kadi ya Faisal aliinua mguu sehemu ambapo ilikuwa sio lazima. Kwa hiyo wamefanya makosa madogo madogo ambayo pengine alichangia kuweza kupunguza kasi yao kwenye kucheza. Hata Sospeter naye kadi aliyopata, yes, ilikuwa 50-50, lakini namna ambavyo walienda intention yake haikuwa ya kucheza mpira. Kwa hiyo Dabo ana kazi kubwa kikosi cha Azam, kwa sababu pengine kile ambacho tulikuwa tunakiona wakati wa usajili hatujakiona leo kwenye mechi ya Azam hata kwa 50%. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa upande wa Azam kwenye technical bench, na Young Africans nafikiri regardless ya kumkosa Fiston wanaendeleza pale walipoishia. Wamecheza mpira mzuri sana specific second half.